WEKEZA Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, ni kusalimu mtazamaji wa WEKEZA Tanzania kwa kukuambia Mtwara kuchere. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha WEKEZA Tanzania, ambapo hii leo tupo mkoani Mtwara, na kikubwa ambacho tunakuja kuangazia katika mkoa huu, tunaambiwa Mtwara kuchere kutokana na maboresho makubwa yaliyofanywa katika bandari ya Mtwara. Serikali, mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, imeweka bilioni 157.8 katika bandari ya Mtwara. Lengo lake kubwa ikiwa ni kwa ajili ya kufungua ushoroba wa Mtwara, lakini pia ambao ndio ushoroba wa kusini, lakini pia kwa lengo la kuchechemua bandari hii ya Mtwara pia na kupunguza msongamano mkubwa katika bandari ya Dar es Salaam. WEKEZA Tanzania hii leo tunakuja ili tuweze kushuhudia uwekezaji huo mkubwa uliofanyika. Lakini kingine ambacho tumevutiwa kuja kufahamu thamani ya uwekezaji uliofanyika ni kutokana na bandari hii kwa hivi sasa kuwa na uwezo wa kuhudumia shehena ya tani milioni 1.6 kwa mwaka. Imewezekana vipi? Lakini mwisho tunataka kuja kuona katika uwekezaji huo, lengo kubwa ilikuwa kwamba dhahabu ya Mtwara au dhahabu ya kusini, tukizungumzia korosho, isafirishwe kupitia bandari hii ya Mtwara. Vipi hilo limetekelezeka ipasavyo? Tutakuwa na meneja wa bandari hii ya Mtwara ambaye atatudadavulia kwa undani. Ndio lengo la WEKEZA Tanzania. Mimi ni Vumilia Mwasha nikiwa na mwongozaji wa WEKEZA Tanzania wakati wote Neligwa Mugitu, na tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo Azania Bank, ili wewe uweze kufahamu masuala ya uwekezaji. Hivi sasa ninaye meneja wa bandari ya Mtwara Ferdinand Nyati ambaye atatufafanulia yote hayo kwa undani ili tukiwa site na ukiwa kwenye kochi lako uweze kuelewa yanayoendelea nchini kwako. Meneja, tunashukuru sana kuwa nawe.
Asante sana mtangazaji na nakukaribisha sana Mtwara. Mtwara kuchere. Na kama unavyoona Tupo tunapiga kazi na kazi inaendelea.
mambo yamekuchere. Sawa, Ferdinand, tunajua kwamba hapa kwenye bandari ya Mtwara una kama miezi 5 tangu uteuliwe kuja hapa. Vipi hali ikoje katika bandari ya Mtwara kwa yule ambaye ni mgeni lakini amesikia sikia sana kuhusu Mtwara?
Sawa, nashukuru sana mtangazaji. Kwanza ni mshukuru sana Mungu kwa kibali alichonipa kuja bandari ya Mtwara. Nashukuru katika kipindi ambacho nimekuja na kukawa na mfululizo wa matukio mengi sana. Nakumbuka kwamba mwaka jana pia mwezi wa 9 huo huo tulimpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini alikuja ukiacha mambo mazuri ambayo alikuja kwa ajili ya kuyafafanulia na kuyaeleza, lakini pia alikuja na maelekezo ya kusafirishia korosho kwenye bandari hii ya Mtwara. Kwa hiyo hiyo yote pia ni baraka na tunashukuru kwa hilo. Kwa hiyo toka kipindi hicho tumekuwa tukichapa kazi na tunaendelea kuchapa kazi, na baada ya muda mfupi toka nimekuja huku ndio ukaanza msimu wa korosho. Kwa tumekuwa muda wote tukifanya hizo operations za kuhudumia korosho, lakini pamoja na mizigo mingine.
Kwamba korosho lazima isafirishwe kupitia bandari ya Mtwara ilikuwa ni agizo la Rais Samia Suluhu Hassan. Limetekelezeka kwa 100%. Wewe manager ndio wakutuambia.
Nashukuru sana mtangazaji. Naomba tu nikupe habari njema. Zoezi hilo limetekelezeka kwa 100% na kama unavyoona hapa tuna meli mojawapo ya meli zetu za mwisho kabisa za makasha ambayo ni ya kampuni ya CMA CGM. Hadi sasa hivi kwa ripoti ambayo nimeipata leo tumeshasafirisha tani 204,000 na tunatarajia hii meli itaondoka na takriban tani 10,000 kwenda juu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ukipima kiwango cha mafanikio unaona tumepata mafanikio makubwa sana kwenye zoezi zima la usafirishaji korosho ghafi kwenda mataifa mbalimbali Duniani.
mbalimbali. Sawa sawa. Usafirishaji wake kwa ujumla umekuwa rahisi au mgumu kwa kiasi gani?
Usafirishaji wake tunaweza tukasema kwamba ulikuwa na maeneo ya kujifunza, changamoto za kufanyia kazi, lakini ukiweza kufanya kwa ujumla wake Tumepata mafanikio makubwa. Na hata pale ambapo changamoto zilijitokeza zimetupa funzo zuri la kujipanga mapema zaidi kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo kwenye ujumla wake unaweza ukasema tumepata mafanikio, lakini pia tumepata cha kujifunza ili kuboresha kwa ajili ya msimu ujao wa korosho.
Kwa faida ya wateja ambao wanatumia bandari hii kwa ajili ya kusafirisha korosho, maboresho gani wayatarajie kwa msimu ujao?
Sawa, nashukuru sana mtangazaji. Kwanza kabisa swala kubwa kabisa ambalo serikali imejipanga nalo kwenye msimu ujao wa korosho, na hii si kwa msimu wa korosho tu, tunatarajia kusafirisha mazao mengine kuanzia mwezi wa 4 hapo, wa 5, wa 6 hadi kukaribia na msimu wa korosho. Cha kwanza ambacho tumeshajipanga nacho na tumeshaanza kukitekeleza toka mwezi wa 12, tumeongeza vifaa vya kupakulia na kubebea mizigo. Lakini zaidi ya yote serikali imeweka bajeti na inatekeleza mradi mkubwa wa kuongeza mashine za kupakulia makasha. Zaidi ya bilioni 50 imewekezwa kwa ajili ya kuweka mtambo mpya ambao utakuja kufungwa kwenye mwezi wa 4 hadi wa 5. Huo ni uwekezaji mkubwa sana kama unavyoona ndugu mtangazaji. Lakini zaidi ya yote tumeboresha mifumo yetu. Tumeongeza watendaji kazi kwa maana ya operators wa mitambo yetu. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunakuwa bora zaidi pindi msimu wa zao lolote, lakini pia biashara yoyote itakapojitokeza, bandari ya Mtwara tuwe tayari kuhudumia shehena itakayojitokeza.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kwa nini tumekaa zaidi kwenye swala zima la kusafirisha korosho? Kwa sababu ndio dhahabu ya kusini, na pia ili kuchechemua bandari hii ya Mtwara, serikali ikatoa maagizo kwamba korosho zote ambazo zinalimwa katika ukanda huu wa kusini zisafirishwe kupitia bandari ya Mtwara. Hilo ni mojawapo, lakini kikubwa zaidi meneja, ambacho Watanzania wangependa kufahamu na kuona, kuna fedha zao ambazo zilitolewa kwa ajili ya uwekezaji mkubwa katika bandari hii. Tunazungumzia bilioni 157.8. Ule uwekezaji ambao umefanyika ni upi?
Sawa, nashukuru sana mtangazaji. Kwanza tu nirudi kwenye historia. Bandari ya Mtwara ilimalizika kujengwa mwaka 1954. Kwa hiyo tunasema tu kwamba ilijengwa kwenye miaka 1950. Na wakati wa ujenzi wake uwezo wa bandari ya Mtwara ulikuwa ni kuhudumia tani 400,000 kwa mwaka. Lakini uwekezaji huu thamani yake kubwa kabisa umeongeza uwezo mkubwa sana wa bandari ya Mtwara kuhudumia shehena kutoka tani 400,000 kwenda tani milioni 1 kwa mwaka. Lakini ukiacha hivyo, kwenye performance ya mwaka uliopita tumeweza kuhudumia zaidi ya tani milioni 1.6. Hiyo yote ni matokeo ya uwekezaji ambao umefanyika. Lakini kikubwa kabisa ambacho uwekezaji huu umeongeza nini? Cha kwanza, meli nyingi kubwa zinaweza kufika bandari ya Mtwara. Kwa sababu wanaamini kwa kuleta kwao meli kubwa wataweza kupunguza gharama za kusafirisha mizigo na gharama nyingine za uendeshaji wa vyombo vya meli. Lakini wateja wamepata imani kwamba kwa sasa, kwa sababu meli nyingi zinafika Mtwara, basi hata kama wana bidhaa ya kusafirisha kwenda mataifa mbalimbali wanaweza wakapata huduma hiyo kwenye bandari hii ya Mtwara. Lakini imeongeza pia confidence kwa wafanyabiashara na watu wote ambao wanafanya biashara kwenye ukanda huu wa kusini, lakini pamoja na mataifa mbalimbali, kwamba kumbe tuna bandari ambayo inaweza ikafanya vizuri. Na hilo limejitokeza katika huu msimu wa korosho ambao tunaumalizia. Wafanyabiashara wengi ambao tumeweza kukutana nao kipindi cha msimu, lakini baada ya kuwa wameshakamilisha kazi zao za kusafirisha korosho, wote mijadala yetu ililenga kwenye kujipanga kwa ajili ya mwaka ujao. Hakuna mtu ambaye amekuja akasema bwana, nataka kuondoka, sitaki tena kutumia bandari hii, imenikwaza sana. Wote tuko katika mjadala wa kujipanga mapema na kuhakikisha kwamba tunaboresha zaidi huduma zetu. Kwa hiyo hayo ni matunda ya uwekezaji huu ambao tunauona. Lakini kikubwa kabisa ambacho kimetokea, mapato yetu yameongezeka sana. Yameongezeka sana, na bandari hii Katika miaka mingi sana imeanza kuwa bandari inayopata faida, tena faida kubwa sana.
Ile kwamba bandari ya Mtwara yenyewe mnajiendesha kwa hasara haipo tena sasa hivi tangu mwaka gani?
Ile haipo tena. Toka mwaka juzi tumeanza kutengeneza faida na tunategemea tutatengeneza faida kubwa sana pia kwenye mwaka huu wa fedha. Mwaka uliopita pia tulitengeneza faida kubwa ya karibu bilioni 10, na mwaka huu ambao tunaenda nao ambao unaisha tarehe 30 Juni tunategemea faida itaongezeka zaidi. Kwa hiyo hayo yote
Itafika zaidi ya hiyo bilioni 10 mara mbili yake au?
Itapita na itakaribia bilioni hata 20.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, na wewe ambaye ni mwekezaji, tunawezesha vilivyo na benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia Azania Benki. Wao ndio wenye fedha za kutosha kukupa wewe mwekezaji unayewekeza katika sekta mbalimbali, hata wao ambao ni wasafirishaji kwenye masuala mazima ya korosho na mazao mengine ya kilimo, wako tayari kukuwezesha kwa ajili ya kufanya biashara na kuwekeza kwenye sekta mbalimbali. Kama ulikuwa hujui, Azania Benki wanafanya kazi kwa karibu sana na vyama mbalimbali vya ushirika. Yaani tunazungumzia AMCOS na kadhalika. Meneja, umezungumzia jambo ambalo ni muhimu sana. Ukisoma kwenye ule mpango wa bandari ya Mtwara, mpango wake baada ya maboresho makubwa yaliyofanywa ni kwamba mpaka ifike 2028 muweze kuhudumia shehena ya tani milioni 1.5. Lakini mpaka sasa hivi mmeshavunja rekodi, mmeshahudumia kwa mwaka tani milioni 1.600,000. Kwa maana hiyo tutegemee sasa hivi mnaweza mkahudumia tani ya shehena ngapi?
Sawa, nashukuru sana. Kwenye mwaka ujao wa fedha ambapo bajeti yake ndio hii ambayo tunaendelea nayo, tumepanga kuhudumia tani milioni 1.7 zaidi ya lile lengo ambalo tulilitarajia wakati tunatengeneza mipango ya matumizi ya bandari hii. Utaona 2028 bado iko mbali, lakini sisi tumeweza kufikia tani milioni 1.6 kwenye mwaka huu wa fedha kwenye mwaka wa fedha 22 23. Kwa hiyo pia kwenye mwaka wa fedha 23 24 tunatarajia tutavuka hizo tani milioni 1.6. Kwa hiyo yale malengo ya shehena ambayo tulikuwa tumeyaweka tumeshayavuka hadi sasa, na tunaendelea sasa kuweka viwango juu zaidi ili kuhakikisha kwamba tunavifikia, lakini vile vile tunaongeza matumizi ya bandari hii ya Mtwara.
Sawa sawa. Unapozungumzia bandari ya Mtwara tunazungumzia mizigo gani hasa?
Sawa, nashukuru sana mtangazaji. Bandari ya Mtwara inapitisha kila aina ya mzigo, tunaweza tukasema. Lakini kwa sasa mizigo ambayo inapita katika bandari hii tunapitisha simenti.
Kwa maana ya kiwanda cha Dangote tulicho nacho Mtwara.
Kiwanda cha Dangote kipo, kwa hiyo kinasaidia kuchochea biashara ya simenti inayokwenda Komoro, lakini pia visiwa vya Zanzibar. Lakini tuna biashara kubwa sana ya makaa ya mawe. Tunasafirisha bidhaa za nafaka kama dengu, mbaazi pamoja na korosho. Lakini tunapokea meli nyingi za mafuta, ita import hizo ambazo zinakwenda kwenye depots ambazo ziko pembeni tu ya bandari. Kwa hiyo hizo ndio bidhaa kubwa ambazo zinapita kwa sasa, lakini tuna mizigo ya miradi mikubwa. Tunajua kuna miradi inafanyika kwenye nchi jirani za Mozambiki, kuna mizigo yao pia ipo humu bandarini.
Ndio yale mabomba makubwa tumeyashuhudia pale.
Yale mabomba makubwa ambayo tumeyaona pale. Lakini kwa sasa hivi kuna mpango mkubwa wa kuongeza uwezo wa kuzalisha gesi kwenye mikoa ya kusini, na kuna mradi mkubwa wa kuongeza visima vya gesi vinakuja. Kwa hiyo tuko tayari kuhudumia kila aina ya mzigo.
Kikubwa zaidi kwenye masuala haya pia huwa inakuaga ucheleweshwaji wa mzigo. Hapa kwako ikoje? Meli ikiingia inakaa muda gani?
Mamlaka ya usimamizi wa bandari, viwango vyetu vya tija vinawekwa na mamlaka ya udhibiti TASAC. Kampuni ya wakala wa meli ndio inaweka vile viwango vyetu vya tija. Na sisi ukijaribu kuangalia vile viwango vya tija ambavyo vinawekwa na mdhibiti, bandari ya Mtwara imevivuka vile viwango. Kwa ufanisi wetu ni mzuri na hakuna mzigo wa mteja unaochelewa. Labda itokee bahati mbaya kwamba labda umeme ulikatika au mashine ilipata breakdown ndogo, kwa hiyo tukapunguza zile mashine kwenye mzunguko. Lakini tumekuwa tukiperform Kulingana na zile tija ambazo zinakuwa zimeidhinishwa na mdhibiti ambaye ni kampuni ya wakala wa meli TASAC.
Hebu tuzungumzie huu ujenzi wa gati mpya sasa ambayo ndio tupo. Mtazamaji ambaye yuko pale nyumbani aweze kuelewa kwa undani maboresho haya. Kina chake ni kina gani na ukubwa wa meli ambazo zinatia nanga sasa hivi ukubwa gani, na katika zile bilioni 157.8 mbali na kujenga kina, mambo gani mengine ambayo yalifanyika katika zile fedha?
Asante sana mtangazaji. Kwanza kabisa hili eneo lote ambalo unaona limefanyiwa wanaita FUDT pavement. Haya maeneo yalikuwa ni maji. Kwa hiyo tumeongeza kwenda baharini zaidi ili kupata ili eneo unaloliona. Kwa hiyo tunaweza tukasema component za mradi huu zilikuwa kwanza ni kuongeza uwezo wa gati zetu, kwa maana kutanua hii yadi ili iweze kuhudumia meli kubwa zaidi. Kwa hiyo eneo lote ambalo tuseme yadi yote ya makontena ina square mita 75.8. Lakini kama hiyo haitoshi, urefu wa gati iliyojengwa hapa ni mita 300 na kina chake ni mita 13, mita 13.5. Kwa hiyo na inaweza ikahifadhi makasha 8600 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii tuseme kwamba ilijengwa kwa minajili ya kuhudumia mzigo wa makontena tu, lakini kuna operations nyingine ambazo tunaweza tukazifanya kwenye eneo hili pale ambapo tunakuwa hatuna zile shughuli za makasha.
Sawa sawa. Na mtazamaji, hii ni WEKEZA Tanzania, tupo site. Ujionee wanavyosema Mtwara kuchere kwa bandari yake baada ya uwekezaji mkubwa kufanyika, maana yake ni nini? Tupate maneno kutoka Azania Bank, tutarejea uweze kufahamu ya zaidi kutoka bandari ya Mtwara. Na mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, baada ya kufahamu vilivyo mambo ya Azania Bank ambao wapo kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wote, wakubwa pamoja na wadogo, wakiwemo wakina mama, wana product yao ambao ni special kabisa inaitwa Mwanamke Hodari, ambao nyewe ambao mna kikundi chenu kiwe kikubwa kiwe kidogo, mnafika pale na mnapatiwa mtaji kwa ajili ya kuendeleza ujasiriamali wenu. Mtazamaji wa WEKEZA Tanzania, bado tupo ndani ya bandari ya Mtwara, na hapa nilipo bado nipo na meneja wa bandari hii Ferdinand Nyati akiwa anatufafanulia matokeo ya uwekezaji mkubwa ambao umefanyika katika bandari hii. Meneja, miongoni mwa jambo lilofanya WEKEZA Tanzania tuvutiwe kuja hapa ni swala zima kwenye kusafirisha mizigo. Inaelezwa kwamba anayetumia bandari ya Mtwara kusafirisha mizigo ni kama ana save 30% ya gharama ya mzigo wake. Kiasi kimahesabu hii imekaa vipi?
Turudi kidogo kwenye historia na kwa nini tunatoza. Bandari inatoza kulingana na mwongozo wake wa tozo ambao umepitishwa na wadhibiti. Kwa hiyo charges zetu ziko kwenye vitabu vyetu tunaita tariff books. Na kwenye kile kitabu kuna tozo za ujumla kwa maana ya huduma zote za bandari, lakini kuna zile tozo ambazo ni specific kwa bandari husika. Na hizi tozo ndio zinazotuongoza sisi kutoa ankara kwa wateja wetu. Kwa nini tunasema bandari ya Mtwara ni nafuu kuliko kutumia bandari nyingine? Bandari ya Mtwara yenyewe management pamoja na bodi ya wakurugenzi ilitoa idhini ya kupunguza gharama Ya matumizi ya bandari ya Mtwara kwa asilimia 30. Kwa maana gani? Labda nikupe ufafanuzi kidogo. Mathalan unahudumia kasha la futi 20, takiwa uchaje handling ya hiyo container $100. Bandari ya Mtwara ni $70. Kama unataka kufanya handling ya container hilo kwa $150, bandari ya Mtwara ni $105. Na kama unataka labda kuchaji handling ya loose cargo, mzigo wa kawaida ambao utaupima kwa tani za kawaida, yenyewe ni 5.5, labda gharama yake ya handling ni 5.5. Bandari ya Mtwara itakuwa ni 3.85. Kwa hiyo unaweza ukaona hilo punguzo jinsi lilivyo, kwamba gharama zetu sisi za kuhudumia mzigo kwa maana ya wafeji kwanza ni 0.5 kwenye bandari hii ya Mtwara. Ukilinganisha na bandari nyingine ambazo wafeji yake ni 1% ya CIF value, lakini huku Mtwara ni 0.5 ya ile CIF value. Kwa hiyo hizo ndio tuseme kwamba ndio faida za kutumia bandari hii ya Mtwara.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, miongoni mwa jambo lililofanya serikali kuwekeza fedha nyingi katika bandari hii ya Mtwara ni pamoja na kufungua ushoroba wa kusini. Sasa hivi pia tunaita ushoroba wa Mtwara, Southern Corridor. Meneja, hebu tuambie, tunategemea sana bandari hii kwa maana ya kwamba mizigo iende mpaka Mbamba Bay, Mbamba Bay iende Malawi ili kuondoa msongamano bandari ya Dar es Salaam. Hilo linaendelea vipi? Huo mwanga umeshaanza kutekelezeka?
Nashukuru sana mtangazaji. Kama unavyojua kwamba bandari hii ni bandari ya kimkakati na iko karibu sana na soko letu la Malawi. Na kama ambavyo umegusia awali kuhusu ushoroba wa Mtwara, ni kweli kwamba kuna kitu kama hicho na vikao mbalimbali kati ya wadau wa Mtwara, maeneo mikoa hii ya kusini pamoja na nchi ya Malawi wameshakaa vikao vingi na kuingia mikataba mingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile changamoto zisizo za kikodi, non tariff barriers, zinaondolewa. Nia ni kuhakikisha kwamba tunaondoa kero ili mzigo ukitoka Mtwara basi uweze kufika Malawi kwa urahisi. Lakini ili ushoroba uweze kufanya kazi vizuri ni lazima uwe supported na miundombinu wezeshi, kwa maana barabara, lakini inachochewa zaidi pia na uwepo wa reli, lakini zaidi uwepo wa miundombinu mingine ambayo inasaidia kuweza kulifikia soko fulani. Kwa hiyo tukichukulia kwa nchi ya Malawi, jitihada za kuendelea kufufua hii korido na kuhakikisha kwamba mzigo unafika kwenye nchi ya Malawi kwa urahisi zaidi, kuna uwekezaji mkubwa sana unafanyika pale kujenga bandari ya Mbamba Bay ambayo tunaamini baada ya kukamilika kwake utaiunganisha Malawi na Tanzania na matumizi ya bandari ya Mtwara yataongezeka kutokana na kukamilika kwa ule mradi wa Mbamba Bay. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tunakwenda vizuri na hizi jitihada ambazo serikali inaendelea kuzifanya kwa maana ya huo uwekezaji ambao unafanyika Mbamba Bay, lakini ununuzi wa meli ambazo zinaendeshwa na kampuni ya wakala wa meli ya Marine Service, lakini pamoja na uwekezaji ambao unaendelea kufanyika katika bandari ya Mtwara, vyote vimedhamiria kuhakikisha kwamba tunalifikia soko la Malawi kiurahisi na tunatatua changamoto zozote ambazo zinasababisha lile soko lisifikike kwa urahisi ama kuwepo na kero nyingi kulifikia lile soko.
Mwisho kabisa, meneja, kipi unataka watazamaji wa Wekeza Tanzania wafahamu kuhusu bandari ya Mtwara na ambacho hawajakisikia mpaka sasa?
Kwanza kabisa ni kushukuru mwandishi kwa sababu umenipa nafasi ya kuiuza bandari hii ya Mtwara. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu nitapata muda wa kuwashawishi zaidi wateja ili waweze kutufikia. Kwanza nawakaribisha sana bandari ya Mtwara. Bandari imejipanga kuhakikisha kwamba inawahudumia kwa ufanisi mkubwa. Tumejifunza mambo mengi sana hususan kwenye kipindi cha msimu wa korosho na baadhi ya changamoto ambazo tulikutana nazo tumeshazifanyia kazi na tutawataarifu ni hatua gani Tumeshafanya kuhakikisha kwamba tunawahudumia kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwa ujumla ni kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba muda wote tuko tayari kuhudumia mzigo wa aina yoyote kwenye bandari hii. Tozo zetu ni nafuu sana, kama ambavyo nilisema awali, tozo zetu ni nafuu kwa asilimia 30 ukilinganisha na bandari nyingine. Lakini pia tuna tozo zenye unafuu maalum, tunaita concessions, kwa ajili ya mizigo ya makaa ya mawe pamoja na simenti. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha wateja wenye mizigo ya namna hiyo waweze kutumia bandari yetu hii ya Mtwara, lakini zaidi tunawahimiza wateja wenye mizigo inayokwenda mikoa hii ya kusini wasisite kutumia bandari hii ya Mtwara, lakini hata wale wa Dar es Salaam, bandari hii inawahakikishia kwamba meli yako itakapokuja itaingia muda huo huo. Kwa hiyo tutakupa huduma nzuri ya haraka na utafikisha mzigo wako kwa haraka.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Ferdinand Nyati ambaye ni meneja wa bandari ya Mtwara na ametudadavulia kwa undani matokeo ya uwekezaji wa bilioni 157.8 ambazo ziliwekwa na serikali katika bandari hii. Kipi ambacho kimejitokeza, ambapo mtazamaji tunaona bandari hii hivi sasa inahudumia shehena milioni 1.6 kwa mwaka. Ni matumaini yangu kwamba ufafanuzi huo umepata vilivyo kutoka site, na ndio lengo la Wekeza Tanzania, tukiwa site na wewe ukiwa sebuleni kwako, na tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo ambayo inawajali sana wawekezaji kwa kuwapa mitaji, Azania Bank. Tuhakikishe kwamba unafahamu mambo yote ya uwekezaji yanayoendelea nchini mwako, na serikali ya awamu ya sita inavyosema kazi iendelee, na wamefungua fursa kwenye masuala ya uwekezaji, tafsiri yake ni nini? Ndio lengo la Wekeza Tanzania. Mimi ni Vumilia Mwasha nikiwa na mwongozaji Neligwa Mugitu na wadhamini wetu Azania Benki, tukushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi. Bado tutaendelea kukutana site moja baada ya nyingine na kwenye sekta mbalimbali. Ni kuaga kwa kuambia Mtwara kuchere.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.